Wakati huu wa michuano ya Mapinduzi, unafahamu kwamba klabu nne ambazo zilichaguliwa kuja kushiriki katika mashindano haya huku visiwani Zanzibar, nikimaanisha Simba, Yanga, Azam na Namungo, zipo hapa. Leo tupo katika kambi ya Young African ambapo hapa tutazungumza na wachezaji baadhi, watuambie wao wanajisikiaje kuwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia malengo yao ni yapi katika klabu ambazo wanazitumikia. Jina langu naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esther Msofa. Hii ni Global TV na leo niko na Dennis Nkane. Mambo mzima? Hem, tupige kwanza gwara. Asante. Kwanza Dennis Nkane ni mzaliwa wapi?
Mi ni mzaliwa wa Dar es Salaam, Temeke, Buza, lakini asili yangu mimi ni mtu wa Lindi Nachingwea. Yeah.
Umeanza kuchezea klabu gani? Lakini kabla ya Ligi Kuu Tanzania Bara ulikuwa wapi?
Mimi kabisa historia yangu kwa ufupi tu nimetokea katika akademi ya mtaani inaitwa Sniper. Baada hapo nikapata wasaa wa kujumuika na ligi daraja tatu nikaenda kucheza mkoani Njombe. Baada ya hapo nikapata nafasi ya kuonekana na mwalimu wa under 20 Biashara United. Then baada hapo nikakomaa kwa misimu kadhaa kabla ya kuja mwalimu Francis Baraza. Yeye ndo alikuja akaniona akathamini kipaji changu, basi akanipandisha juu katika kikosi cha kubwa. Baada ya hapo kukomaa katika kikosi cha kubwa, nadhani Yanga wakaniona wakahitaji huduma yangu, basi na leo niko hapa.
Ndio uko hapa. Lakini kabla ya kusajiliwa na Yanga ulikuwa biashara, na kule ulikuwa unafanya mambo mengi sana, unapachika mabao. Ilikuwaje huko na dream zako zilikuwa wapi?
Mimi binafsi kama mchezaji kwanza na malengo yangu. Malengo yangu ni kuona kwamba ipo siku na mimi nakuja kuiwakilisha au naipeperusha bendera ya Tanzania katika mataifa ya watu huko nje ya Afrika. Lakini pia malengo ilikuwa kufika sehemu kama hii, kwa sababu ukifika kama Yanga katika timu kubwa ambayo inajulikana hata Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, kwa hiyo ni sehemu ya mimi pia kuonekana zaidi. Kwa hiyo target yangu kile nilichokifanya biashara, naamini nikiwa hapa nitakiongeza zaidi ili iwe daraja pia la mimi kunivusha kwenda sehemu nyingine zaidi.
Uliwahi kufikiria itatokea siku utajiunga na Young African?
Ya, niliishi kwenye ndoto hiyo. Niliishi kwenye ndoto hiyo, niliamini ipo siku.
Klabu hizi mbili kubwa, ukiachana na kucheza kama kucheza, wengi wao huwa na mapenzi. Unavyomwona Ajibu aliwahi kusema kwamba ni shabiki wa Simba, kuachana na mapenzi yake, lakini pia wachezaji wengine. Kwako ilikuwaje? Na pengine isingekuwa Yanga ungekuwa Simba?
Hapana, hii ni kazi kwanza, ukiachana na mapenzi, lakini mi pia ni shabiki wa Yanga vile vile. Tangu nakuwa mpaka kufikia leo hii bado na mapenzi na Yanga. Kwa hiyo kuja kufanya kazi hapa kwangu ni kitu ambacho nilikipokea kwa mikono yote miwili. Yeah.
Kuna pressure kubwa sana wakati ambapo unataka kusajiliwa kwenda Yanga, magazeti yalikuwa yanaandika, vyombo vya habari vilikuwa vinakutafuta, tunakumbuka. Lakini kwako binafsi ilikuwaje na kwa uongozi mzima wa biashara wakati wanakuaga sasa ujiunge na Young African?
Kwangu pressure haikuwa kubwa sana ya nje ya uwanja. Pressure yangu tu kwamba ilikuwa ni kwamba nakuja kujumuika katika timu kubwa, timu ambayo kila mechi nadhani lazima ushindi, itokee tu bahati mbaya, lakini ni timu ambayo inaangalika kwa ndani zaidi. Kwa hiyo pressure nje ya uwanja kwa kweli kwangu haikuwa mzito sana, japokuwa sana nilikuwa nasumbuliwa huku na huku, taarifa na nini, lakini yote heri, nimefika, naamini niko sehemu sahihi, sehemu salama, nitafanya kazi yangu kwa uhuru.
Okay. Ukizungumzia wakati unajiunga na Yanga, ilikuwaje nyumbani? Wazazi wako, ndugu zako, mama yako, baba yako walikuwa wanakuambia nini sana? Lakini tunafahamu kwamba ina mashabiki wengi. Mtaani ilikuwaje?
Kwanza familia yangu kwa ujumla imeanza kunisupport muda tangia walipogundua kwamba mimi na kipaji. Kwa hiyo kusikia siku ambayo deal inakamilika na mimi natambulishwa na Yanga, kwa kweli ilikuwa ni jambo la furaha sana kwao, walifurahi, walinipongeza, lakini yote kwa yote walihitaji niendelee kupambana, nisirizike, nisione kama nimefika.
Mtaani je?
Mtaani pia, mtaani kwangu wamelipokea kwa heri, kwa sababu ni sehemu ambayo wanaamini kwamba nawakilisha hata mtaa kwa ujumla. Kwa hiyo kuona kijana wao nimepiga hatua kubwa, zenu ukiangalia mazingira mtaani huwa wanaishi tu vizuri na kila mtu, pia ilikuwa ni furaha sana.
Watu wengi wanafahamu kwamba pale mchezaji anapokuja katika klabu hizi mbili kubwa, hasa hasa nyinyi ambao mnachipukia, wengi wao wanapoteza nafasi, wanakaa benchi, wengine wanapotea kabisa katika ramani ya mpira. Kwako ipoje?
Binafsi kufaulu au kufeli katika vilabu kama hivi, kwanza ni wewe mwenyewe mchezaji. Sitaki nitolee mifano hayo kwa waliofeli. Mimi binafsi naamini kwenye kufaulu, kwa sababu naamini ukifuata njia za kufaulu mpaka, kwa sababu mimi kuwa hapa sio kwa kubahatisha au sio kwa bahati mbaya.
Kwa sababu ya juhudi ambazo nimezionyesha huko nyuma. Kwa hiyo naamini zile juhudi nikiendelea kuzionyesha na hapa nikaziongeza, basi naamini nitafaulu. Lakini kama nitabweteka na nini na mambo ya nje ya uwanja, basi naamini nitafeli. Lakini mimi binafsi naamini nitafaulu kwa sababu najua kitu gani natakiwa kufanya.
Kumbukizi yako ni nambari 16 mgongoni. Hii namba ikoje na ina historia pengine yote kwako wewe?
Hii jezi kwangu mimi haina historia yoyote jezi namba 16, lakini kitu pekee cha kujivunia jezi namba 16 inanikumbusha baadhi ya matukio ambayo mpaka nakuja kukabidhiwa jezi, kwa kweli nilikunjua moyo na nilifurahi sana, kwa sababu historia fupi ya hii jezi mpaka nakabidhiwa, nilikuwa natokaga Buza, Yombo Buza, kwa miguu hadi uwanja wa Taifa kwenda kumwangalia Mrisho Khalfan Ngassa. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananivutia, alikuwa ananifanya yes na mimi niwe na uchungu wa kufika pale ambapo alipo. Kwa hiyo nadhani alipokuja kusikia tu, kukawa kuna mawasiliano katikati tuliweka mpaka sasa hivi ni mshauri wangu, naye ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi sana mpaka leo hii ninavyoongea na wewe hapa. Kwa hiyo pia alipendekeza hiyo kwamba kwa heshima yake na kwa vile jinsi gani ambavyo mimi nimemchukulia yeye kama bro, ni mtu ambaye ameniinspire kwamba mimi kutamani kufanya kile alichokifanya, basi akaomba na ombi lake nikalichukua kwa mikono yote miwili kwamba nikabidhiwe hiyo jezi, kwa sababu yeye mwenyewe anaamini kwamba mimi nitafanya bora zaidi ya pale ambapo yeye mwenyewe alifika. Kwa hiyo nilichukua kwa mikono yote miwili na nilikunjua moyo na naifurahia hii jezi.
Mpaka sasa top scorer katika upande wa timu ya taifa Tanzania ni Mrisho Ngassa. Unafahamu hilo. Ngassa amefanya mengi akiwa Young Africa na amefanya mengi, aliwahi katika timu nyingi, lakini pia timu ya taifa Tanzania. Kwako wewe Nkane, hii inakupa kwamba namba 16 ni ukumbusho kiasi gani, lakini pia ni jukumu ambalo umelibeba. Hili umelipokeaje?
Nimepokea kwa mikono miwili kwa sababu kwanza mimi binafsi naamini naweza. Naamini na ipo wazi kwamba Ngassa mpaka leo hii yeye ndo mfungaji bora kwenye timu yetu ya taifa. Na mimi binafsi nilipata fursa hiyo kwa mara moja kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa, lakini naamini ziko mechi ambazo nitakuja nitacheza zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi nimebeba hilo jukumu kwa mikono yote miwili kuanzia katika ngazi ya klabu hata ngazi ya taifa. Naamini nitamwakilisha vyema na nitafanya tu vizuri zaidi.
Mitandaoni sasa, wachezaji wengi mmekuwa mkijiunga na social media, lakini kuna wakati inatokea mchezaji anashambuliwa na mashabiki, anatakiwa, mashabiki wanamsifia kuna muda. Hii umejipangaje? Na tunafahamu kwamba ikitokea kama mchezaji umefanya vibaya sana, mashabiki wanakuwa hawakupendi kabisa. Kuna mashabiki tayari walishapiga wachezaji, wanaandikia vibaya mtandaoni. Umejipangaje kwenye hili?
Kwanza kabisa naelewa nini maana mashabiki. Shabiki kazi yake huwa ni kusifia na pia huwa ni kuzomea. Kwa hiyo binafsi naamini kama nitafanya vizuri, nitaendelea kujituma na kufanya vizuri, basi watakuwa upande wangu kwenye kunisifia. Lakini ikitokea kunizomea hapo, nitaamini kwamba ni sehemu tu ya kipindi cha mpito. Lakini binafsi kusema kelele za mashabiki na nini, kwangu mimi huwaga zinitoagi mchezoni. Naamini kwamba natakiwa kufanya kazi yangu bora kila siku ili kuwafanya wao waje, ila sifanyi kitu kwa ajili yao, nafanya kitu kazi yangu kwa ubora ili wao waje. Kwa hiyo mimi naamini binafsi nimejipanga tu sawa, niko sawa mentality na utimamu wangu wa mwili na akili, kila kitu kiko sawa.
Hivi kuna wakati uliwahi kuumia na kujuta kwa nini umejiingiza katika mpira wa miguu?
Ya kuumia sikuwahi kuwa na injury sana kubwa ya kufanya mpaka mimi nikakaa chini nikajutia, lakini tukio pekee ambalo naweza nikasema kwamba nilikuwa na tamanigi nishaenda sana uwanja wa Taifa. Kwa hiyo unakuta nakaa katika vile viti vya uwanja wa Taifa, inafika situation kwa sababu nakumbukaga ilikuwa sikumbuki mwaka vizuri, lakini katikati tu hapa nyuma miaka hata mitano haijapita, kuna ilikuwaga African ya under 17 ya hapa timu wenyeji wetu walikuwa ni Tanzania hapa under 17. Nakumbuka matukio kadhaa kwamba ilifika situation niko jukwani naangalia vijana wenzangu wako uwanjani wanacheza. I said nilikuwa na uchungu kiasi kwamba mpaka naangusha chozi kwamba na feel na mimi natamani siku moja niwepo pale. Kwa hiyo sikuwahi kuwa kujutia, lakini nilikuwa natamani sana yani one day niwepo hapa au nifike mbali zaidi. Kwa hiyo kwa kujutia au kuwa na injury kwa kweli sijawahi kuwa nayo, wala sijawahi kujutia hiki nilichokuwa nacho.
Mpira wa miguu umeonekana kuwa ni chanzo kimoja cha fursa kwa vijana, lakini pia umeonekana pia ukiwa chanzo kimoja cha kusababisha maisha ya vijana pia kupotea na kuharibika. Kwa nahodha wa timu ya taifa Tanzania Mbwana Samatta Popa Zizo, wengi wanapenda kumuita majina hayo kutokana na kuwa kama mfalme wa soka la Tanzania. Amefanya vizuri hapa Tanzania, Kongo, Genk na timu nyingine ambazo aliwahi kucheza, lakini pia mafanikio yake nje ya uwanja unayaona.
Kwa wachezaji ambao wapo hapa Tanzania, kuna wengine pia maisha yao nje ya soka ni mazuri, kina Zimbwe na wengine. Kwako hii umejipangaje kuboresha maisha nje ya kazi ambayo unafanya?
Kwanza kabisa naamini ni kazi na nimechagua kuwa hii ni kazi. Ukiachana tu ni kwamba ni kitu ambacho nakifanya, ni kipaji nimepewa na Mungu kwamba nafanya kwa sababu ya mapenzi, lakini tayari ishakuwa ni kazi. Kwa hiyo yote kwa yote nafanya ili nitengeneze maisha yangu, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji huwa tunatoka katika mazingira ya umaskini. Kwa hiyo mimi nacheza hii ili kutengeneza maisha yangu. Kwa hiyo binafsi nimejipanga kwa sababu najua hii ni kazi na kila siku napoamka naenda mazoezini ndio naingia ofisini kwangu. Kwa hiyo nimejipanga kuhakikisha kwamba baada ya muda fulani basi niwe na sehemu au niwe na kitu ambacho cha kujivunia, yes nilifanya kazi, mafao yangu ndo haya. Kwa hiyo binafsi nimejipanga na nimeona mifano haya ya watu ambao wamefanikiwa zaidi kama Samatta na wengine kaza kaza na kaza, basi na mimi nitajipanga sasa kwa sababu ndo kwanza naanza, naamini Mungu atasimamia hilo.
Starehe imekuwa kitu kikubwa ambacho kinawapoteza wachezaji hasa hasa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kinidhamu, kiwanjani, performance yao inashuka. Kwenye hili kuna ambaye umemweka karibu yako, pengine ukitaka kuteleza kurudisha, maana tunaambiwa kwamba klabu hizi mbili kubwa Simba na Yanga zimekuwa zikifanya wachezaji wakutane na watu wengi wenye pesa, wenye namna ambavyo wanaweza kuvutiwa kidogo.
Kwanza binafsi mimi naamini Dennis Nkane huyu ambaye unamhoji hapa, naweza nikasema kadri siku zinavyozidi kwenda kinachobadilika ni kuongeza juhudi tu, lakini Dennis Nkane huyu naongea naye hapa ni yule yule wa siku zote, hajawahi kubadilika, kwamba si mpenda starehe, si mtumia kilevi wa design yoyote, ni kijana ambaye anajielewa, anajitambua anatakiwa nini na nini kufanya. Kwa hiyo mimi binafsi kuwa Yanga sio sehemu ya kunifanya mimi nikabadilika nikaingia katika mambo ya starehe. Binafsi niko vile vile nilivyotoka. Binafsi napenda kujiita ni mshamba tu wa maisha, kwa sababu natafuta kitu ili niweze kufanikiwa. Kwa hiyo mambo ya starehe kwangu mimi kwa kweli amenipitia kushoto, na sidhani kama nitaingia katika mkumbo huo. Na hata ukiachana na mimi mwenyewe bado wapo watu wangu wa nyuma ambao wanasimamia kuhakikisha kwamba siwezi kuingia katika vishawishi na kuingia katika mikumbo ya starehe kama hiyo.
Klabu ambayo unaitumikia Young African kwa misimu minne mfululizo imekosa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi Kuu ya NBC. Hivi sasa upo. Mpango wako ni upi kufanikisha jitihada zako na wachezaji wenzio zinafanikisha timu yako kupata ubingwa, lakini pia tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu, lakini pia mfungaji bora ambayo amechukua John Raphael Bocco? Unataka kumpa changamoto gani Bocco?
Kwanza kabisa sisi kama wachezaji, ukiachana na nje ya mafanikio ambayo utapata nje ya uwanja, lakini pia kitu pekee cha kujivunia kama mchezaji ni kuona kwamba unachukua ubingwa wa ligi, ukiona unavaa medali, unachukua makombe, hiyo ndo furaha yetu na hiyo ndo target yetu kama wachezaji, huwa tunajivunia kitu kama hicho. Kwangu mimi kuja sehemu kama hii, naamini kwamba nitaenda kuongeza juhudi na kufanya vizuri ili hivyo vitu vyote ambavyo navitaja, tuzo na nini, iwe ni sehemu ya kwangu mimi kuvaa medali na kuchukua kombe. Binafsi nimejipanga kuja kuongeza nguvu kuhakikisha kwamba timu yangu hii ambayo imekosa ubingwa kwa miaka karibia 4 mfululizo, kuona msimu huu tunachukua ligi zote ambazo ziko mbele yetu kuanzia FA, ligi ya Mapinduzi na ligi kuu, na kisha kwamba katika siku ya mwisho katika tuzo zile za TFF, basi mimi binafsi kama mchezaji nihakikishe sitoki bure pale.
Bora utachukua tuzo gani wewe kwa mpango wako? Maana kila mtu anakuwa na mpango wake.
Binafsi nimejipanga kuona kwamba sitotoka bure siku ile, kuhakikisha kwamba niko katika topu ya wafungaji, ikiwezekana niingie hata katika kikosi bora cha msimu.
Mchezaji gani ambaye hivi sasa ukiachana na Mrisho Ngassa na kuvutia hata ligi kuu ya Tanzania Bara, lakini pia hata Ulaya?
Kwa sasa nadhani mimi mwenyewe ni mtu ambaye nikikaa nikijiangalia naona yes, najivutia, napenda staili ya uchezaji naocheza, lakini kwa Ulaya kwa kweli mimi namfuatilia sana na nampenda sana Lionel Messi.
Umbo lako umezungumzia Lionel Messi, leo Messi, nakumbuka umbo lako. Lakini pia nyota wa zamani wa Simba ambaye sasa hivi ipo Al Ahly, Louis Miquissone. Maumbo madogo madogo hayo. Kuna namna unapata shida kutokana na umbo lako, lakini kuna namna ambavyo unapata advantage ama unapata faida kupitia umbo lako.
Kwa ufupi tu kwamba katika vitu ambavyo sijawahi kujutia kuwa na umbo hili. Binafsi najivunia, ni advantage kwangu. Binafsi najua hili umbo kulitumia kwangu mimi naamini ni kitu cha fursa na baraka Mwenyezi Mungu ambacho amenipa, kwa sababu naamini leo hii Dennis Nkane angekuwa mkubwa hivyo pengine asingekuwa na kitu cha ajabu sana, lakini naamini kupitia umbo langu hili pia linanibeba, lakini pia najua jinsi gani ya kulitumia. Lakini kitu pekee ambacho kina inspire kwa watu kama wakina Lionel Messi, Kwa sababu ni watu ambao wanajituma, wanapambana kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kila siku.
Watu wanafahamu kwamba katika dirisha dogo, dirisha kubwa la usajili, Young Africa na ina tabia kuita wachezaji wake na kuwasajili ama wachezaji ambao wanataka kuwasajili. Kwako ilikuwaje? Engineer alikuambia nini wakati anakusajili?
Kikubwa ni kupambana tu, kikubwa ni kupambana tu kwa sababu hii ni sehemu kubwa. Ukiangalia wanasajili wachezaji professional na mahiri, kwa hiyo kikubwa ni kupambana tu.
Umemsikiliza kijana wa Kitanzania Dennis Nkane Chinga, ameelezea historia yake na mengi ambayo hujawahi kuyasikia kuhusu yeye kutoka klabu ya Biashara kuja Young African, lakini pia mpango wake hivi sasa wa kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC katika msimu huu 2021-22. Jina langu naitwa Irene Kilango na nyuma ya kamera ipo best sniper in town Esther Msofe, ndio kamera lady wangu. Hadi wakati mwingine, hii ni Global TV, endelea kubeti na Wasafi Bet kwa kubonyeza www.wasafibet.co.tz. Kwa heri.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.